Mratibu wa TASAF wilaya Geita, Damian Alois, amemshambulia kwa kipigo mtendaji wa kata ya Kamwanga Sabini Ndaki baada ya mtendaji huyo kukataa kumpa shilingi 500,000 alizomwomba ili amsaidie kumpatia vifaa. Mtendaji huyo akiongea na Star TV amesema ameshangazwa na tukio la kuombwa fedha wakati wakiwa wanatekeleza agizo la rais la kujenga maabara katika wilaya ya Geita. Taarifa kamili na Salma Mrisho.
Tukio hilo limetokea Februari 9 ambapo mtendaji huyo alifika katika halmashauri kufuatilia vifaa mbalimbali vya kujengea maabara za sekondari. Alipewa maagizo amuone mratibu wa TASAF Damian Alois ili aandikiwe barua, na alipomuona alimuomba muhtasari aipitie, lakini mratibu huyo alimuomba ampatie fedha.
Akanihoji pale. Baada ya kunihoji nikastukia tu amebadilika kwa ghafla. Niambia bwana, nipe 500,000 ndio nikupitishie. Nikachukua vifaa, nikasema hela hatuna. Kwanza kazi tunayofanya ni mazingira magumu, hata wananchi wetu michango ile tunaishi kwa mazingira magumu.
Baada ya majibu hayo hayakumpendeza mratibu huyo na kuanza kumshambulia kwa kipigo na kujeruhiwa mkono.
Basi niliposema hivyo akaniambia kwanza nakutaka utoke mara moja ofisini kwangu, sitaki nikuone. Nikamwambia kwamba ngoja nichukue vifaa vyangu ambavyo ni mitasari na nini na vitu ambavyo viko hapa ili niende, kwa kuwa umenifukuza na umekataa, ili labda niende kwenye ngazi za juu ili nikaeleza hili swala. Ghafla nikasukuma nikaanguka chali, ndipo alipochukua kiti na kunipiga. Alikuwa anataka nipige kichwani, nikaweka kinga ya mkono, ndio ikapasuliwa mkono, nimeshonwa nyuzi 6.
Diwani wa kata ya Kamwanga Dionis Bugale amesema kuwa agizo la Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete la ujenzi wa maabara limepokelewa vizuri na wananchi, na wanashangaa mtendaji huyo kukwamisha zoezi la vifaa.
Ikaonekana kwamba kwa sababu swala letu sisi halilengi kwa mafundi kwamba tuchukue fedha ya fundi, ndio imepelekea kuwa ni adha kubwa kwa huyu bosi, na ndio maana ameuzika. Maana alihitaji kama alivyosema mtendaji, wamekosa nia tu kwa sababu kama ingelikuwa kwamba anaomba aidhinishiwe achukue fedha taslimu, nafikiri asingepigwa huyu bwana. Kapigwa kwa sababu umitasari wetu sisi haulengi achukue pesa.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Geita Deus Sefu amesema amezipata taarifa hizo.
Aliomba kurudishiwa muhtasari. Sasa mratibu wa TASAF ndio mlezi wa ile kata. Akasema hapana, kwa vile umeshanipa na ni lazima yeye apitie kabla hajaenda kwa afisa mpango na mkurugenzi kupitisha fedha zitoke. Akasema nipe muda nipitie, niupitie nikiwa nimetulia. Sasa wakati wa kuvuta nikuvuta ile, mtendaji wa kata akaomba muhtasari wake ule. Sasa katika kuomba, mkurugenzi wa mratibu wa TASAF Sadami anakaa anarudisha kwenye draw. Sasa wakati anataka kuchukua ule muhtasari, kitasa cha draw ndio kikamkata mtendaji wa kata kwenye mkono.
Mtendaji huyo bado yuko katika hospitali ya wilaya ya Geita na hali yake inaendelea vizuri, na kuomba viongozi wa ngazi za juu kuchukua hatua za kisheria ili haki itendeke. Kutoka mkoani Geita, Salma Mrisho, Star TV.